Jambo wandugu wapenzi, Yoane 1:51 inasema, akamwambia, kweli kweli ninawaambia ninyi, mutaona mbingu zimefunguka na malaika za Mungu wakipanda na kushuka juu ya mwana wa watu. Kwa Yoane 1:50 tulisoma juu ya maneno makubwa ambayo Bwana alisema Nathanaeli angeona. Hapa kuna maneno haya. Kwanza analeta hakika. Kweli kweli ni kusema amina amina. Ni neno amina mara mbili. Yohane ndiye mwandishi pekee wa habari njema anayetumia amina mara mbili hivi. Na alivyoandika hivyo mara 25 kwa kitabu chake Yohane. Alafu anazungumza juu ya njia ya kuingia mbinguni kwa kipandio. Hiki ndicho Yakobo alichoona alipokuwa akimukimbia ndugu yake Esau kwa kitabu cha Mwanzo. Aliona kipandio kimesimamishwa juu ya dunia na kichwa chake kilikuwa mbinguni. Sasa mawazo. Yesu mwana wa watu ni kipandio katikati ya dunia na mbingu. Yeye ndiye njia pekee. Alisema, mimi ndimi njia na kweli na vile uzima, mtu hakuji kwa Baba ila kwa mimi. Lakini kwa wewe, umekwisha kumwamini Bwana Yesu kuwa Mwokozi wako? Unaweza kumwamini. Amini leo, sasa. Ninaomba amina na amina.